Ninaomba sogee mbele. Mama karibu sana. Tumshuhudie Yesu. Naomba meki hiyo. Mama simama hapa. Simama hapa juu. Unajua ukiwa unaongea taarifa kama hizi, kuna wanadamu ambao wanadhani kwamba tunatania. Kuna wanadamu wanadhani kwamba tunaigiza. Mshikie mtoto. Hawatakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ndio huyu hapa. Amemleta huyo mtoto wake, mshike vizuri akae kwenye mkono. Mungu amemtendea maajabu. Mungu amemtendea muujiza. Huyu mtoto mnamwangalia ni mkubwa, alikuwa hajawahi kaa. Anabaki amenyoka hivi. Mama ngoja aseme mtoto wake alikuwaje na sasa hivi alikoje. Mama karibu sana.
Sifa ya Mungu, tumsifeni Kristo.
Amen.
Nimekuja hapa jana, nimeombewa na mtoto wangu Jian.
Ndio.
Mungu amembariki. Ule mtoto amepona.
Amina. Amen.
Asubuhi akasimama, akataka kusimama yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu akatenda maajabu yake.
Amen.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, mtoto alikuwaje?
Alikuwa hakai, ana miaka 1 na miaka 7.
Ana miaka mingapi? Na miezi 7
Miaka na miezi siku 7.
na siku 7.
Ndio.
Alikuwa yuko na hali gani?
Yaani uti wa mgongo ulikuwa hujanyooka vizuri, lakini sasa hivi naona umenyooka.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa kama umpigie Yesu makofi naona matatizo sasa. Hata kama uko shambani una matatizo. Haleluya.
Amen.
Ni Yesu kafanya nini?
Kamponya.
Yesu katenda. Haleluya. Kwa hiyo mama, una shuhuda gani? Unawashauri wengine, unawashaurije wanaokusikiliza?
Na washauri nao pia watuombee, nao pia na wengine waje waombewe, waje wa Yesu waokoke.
Waje kwa Yesu wakaokoke. Kilichomponya mtoto wako ni baada ya wewe kufanya nini?
Ni Mungu amemponesha baada ya mimi kuokoka, amepona.
Baada ya wewe kuokoka. Mtoto amefanya nini? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo pia anapozungumza kwamba Mungu anafanya, wewe unaelewa. Wala usije ukasema kwamba hawa watu wanaigiza. Wala usije ukasema kwamba hawa watu wana matatizo. Hamna, hakuna cha matatizo. Yesu yuko mahali hapa na watu walio